Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe kwamba ukiona haya mambo matano yanakutokea, jua ni msimu wako wa kubadilika. Ukiona haya mambo matano yanakutokea, jua ni msimu wako wa kubadilika, kubarikiwa na kumpendeza Bwana. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:11 nakwambia, mfano wa tai atahayarishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake, akawatwaa akawachukua juu ya mbawa zake. Mstari wa 12 anakwambia Bwana peke yake aliwaongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. 13 na mwisho anakwambia alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akawanywesha asali iliyotoka Jablin na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gume gume. Unaona? Kwa hiyo hii inatupa kwamba kuna msimu Mungu anaweza atupandishe kama jinsi tai anavyoweza kuwalinda watoto wake, akawafundisha, akawainua, akawa tayari kuwalisha. Na sisi pia kuna msimu tunaopitia kwamba Mungu atafanya mambo. Na mimi leo nataka nikwambie msimu huu unaopitia ni msimu wa mapito, lakini Mungu anaenda kufanya jambo, na kitu pekee utakachokiona kama ishara ni haya mambo matano. Ukianza kuyaona, jua msimu wako wa kuja kuinuliwa zaidi, kubarikiwa zaidi, kubadilika, kupokea kwa Bwana umefika. Kitu cha kwanza utakachokiona, kuna watu wataondoka maishani mwako. Msimu mpya huwa unakuja na watu wapya, fedha mpya, mali mpya, mazingira mapya, hata imani mpya juu ya Kristo. Na kadri unavyozidi kupanda kiroho, kumpenda Mungu zaidi, kumkaribia Mungu zaidi, kumuinua zaidi, na watu mbalimbali ukaona wanakukimbia au wanatoka kwenye maisha yako, hata kama hujawakosea, asilimia kubwa hujawakosea, jua Mungu anaandaa mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni pale Mungu anapoondoa baadhi ya huduma au vitu au utajiri au fedha au vitu vya thamani kwenye maisha yako. Inawezekana ulikuwa na fedha, unashangaa unaanza kushuka. Ulikuwa ni mbunifu kwenye masuala ya kiuchumi, unashangaa mambo yanaanza kubadilika, watu wanakudhulumu, mambo hayafai, kila unachokigusa unashangaa kilete matokeo. Lakini wewe kihalisia ndo unazidi kasi ya kumpenda Mungu, kumjua Mungu, kumwelekea Mungu, kumtumikia Mungu. Ndugu yangu, jua hapo Mungu anaandaa kitu kikubwa. Kumbuka safari ya maisha ya watu wengi. Yesu Kristo kabla ya kuja kuinuliwa na kuwa mtu mkuu alipitia jaribu. Kumbuka Ayubu kabla ya kuja kuwa mtu mkuu, kupata mali kubwa zaidi, kwanza zile za mwanzo zilipukutika. Ukisoma Ayubu kuanzia mwanzo pale. Lakini pia chukulia Yusufu alipitia kwanza majaribu kuja kuinuliwa. Kwa hiyo kuna watu wengi hususan kwenye maandiko unaowajua waliokuja kuinuliwa. Hata Daudi walipitia kwanza kwenye bonde la uvuli wa mauti, walipitia kwanza kukosa kabisa, kupoteza kabisa. Kuna wewe ukianza kuona unakosa vitu vya msingi, unashangaa unaanza kuwa na ni mgumu sana hata kupata chakula, mgumu sana hata kupata pesa fulani, mgumu. Yani unashangaa unafanya kazi ya Mungu, lakini mambo yanaanza kubadilika kuwa magumu ya kiuchumi au kimaisha. Ndugu yangu, jua Mungu anaandaa msimu wako wa kuja kuinuliwa. Lakini cha tatu ni pale unapoanza kujenga msingi wa yale Mungu aliyowahi kukufanyia. Ina maana unaanza kutoa maneno ya ushuhuda kwamba Mungu aliwahi kunifanyia hivi. Ina maana unaanza kumtukuza Mungu, kujua upendo wake, kujua nguvu zake, kujua mambo makubwa ambayo alikufanyia bila kujali unapitia nini. Watu wengi, kwa nini misimu yetu ya kubarikiwa inachelewa? Kwa sababu tunachelewa kumtukuza Mungu kwa yale mambo ambayo aliwahi kufanya kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tano utakachoweza kukiona kama ishara ni pale unashangaa Mungu anakutoa kwenye ukombozi hadi kukufanya uwe mtawala kwenye ufalme wake. Nikiwa na maana gani? Unatoka kwenye level ya kuanza kutafuta kubarikiwa, Unatoka kwenye level ya kutafuta kufanyiwa deliverance au kukombolewa kutoka kwenye mapepo au kutoka kwenye umaskini. Sasa unaanza kusimama na neno, unaanza kusimama na ufalme, unaanza kujifunza zaidi juu ya ufalme na kutawala zaidi kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka maisha yako ukiwa unatafuta ukombolewe, unatafuta uombewe, unatafuta ubarikiwe, ndugu yangu, utachelewa sana. Anza kutafuta na kujibariki. Anza kutafuta maandiko na kuyaelewa. Anza kutafuta sasa hivi kuelewa maandiko kuliko kutembea kwa mafunuo ya watu wengine. Ukifanya hivyo, ina maana umetoka kwenye levo ya utumwa unaingia kwenye levo ya ufalme. Unatoka kwenye levo ya kukosa mwelekeo unafika kwenye levo ya kuwa na mwelekeo. Unatoka kwenye levo ya utumwa wa kiroho unaingia kwenye levo ya utawala wa kiroho. Maisha ya duniani, Mungu anahitaji uwe mtawala kiroho. Nikiwa na maana gani? Ndio maana Mungu akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko anasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini tano, ukiona umewekwa wakfu maishani mwako au ukaanza kuishi maisha matakatifu, hata kama hujabadilika, hata kama hujapiga hatua. Hapa tunamwona Daudi. Daudi akiwa bado ni mchunga ng'ombe, ni mchunga mbuzi, ni mchunga wanyama, bado aliwekwa wakfu na Samuel, lakini akarudi tena kuchunga. Lakini hapo jua kwamba ukishabarikiwa, ukishatamkiwa au ukishaanza kuwa mtakatifu, jua matokeo ya baadaye yatakuwa ni ya ukuu. Msimu wako wa kuja kubadilika unakaribia. Kwa hiyo ukiona hizo ishara, rafiki yangu, usichukulie poa. Anza kumpenda Mungu zaidi, kumweka Mungu karibu zaidi na kutembea katika kusudi la Mungu. Nakupa uhakika maisha yako yanakoelekea patakuwa sio pabaya hata kidogo, na utainuka, utakuwa nyota, utakuwa mtu mkuu. Mungu atakuinua na kukuheshimisha na hata kukupatanisha na wale watu ambao walikuwa wanakudharau, wanakutukana, wanakuona ufai. Wale wale ndo watakao kuja mbele zako kwa kukuinamia na kukusujudia kama mtu ambaye amebeba Mungu ndani yako. Soma Isaya 60 utaona mahesabu hapo ya kiroho ili Mungu azidi kukubariki. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa nikukumbushe tuna vitabu lakini pia tuna ushauri, vitu vitakavyokujenga kiroho. Utaishi maisha ya mafanikio, utastawi kirahisi, utatembea na mahesabu na Mungu atakubarikia na kukufanya nyota hapa duniani. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.